Moja ya video konki kabisa ambayo imetrendi katika mitandao ya kijamii ni video ya Dr. Kumbuka bana. Kumbuka amezungumzia swala la wanawake ambao wanang'ang'ania sana kwenye ndoa. Unakuta mwanaume hakupendi lakini wewe umo tu. Wewe umo tu. Yani mwanaume hakupendi, kwao hawakupendi, achilia mbali, yani wewe umo tu, unaendelea kumzalia. Lakini bana, stori hiyo ambayo ni video ya Dr. Kumbuka, Mange Kimambi alikuja akaichukua na kuweka ujumbe mrefu sana. Lakini acha tutazame video hii ya Dr. Kumbuka alichozungumza yeye, afu tuje tuangalie Mange Kimambi aliandika nini chini ya video hiyo.
Ilanga kuna wanawake mnajishongondoa kama utumbo wa taulo buchani. Yaani ndio ushajua kusa mwanaume anakuja usiku saa 7 saa 8. Familia ya mwanaume haikutaki. Mwanaume akijapata kumtengea chakula hali. Unaona hivi hataki kula, hakuongeleshi. Familia ya mwanaume haina umoja na wewe. Hata kusema peleke kesi kwa mama mkwe hana habari na wewe, lakini bado mtoto wa kike unaswaruka, unaswaruka, unaswaruka kama kande zile kosa nazi, unaswaruka, unamzidi kumzalia tu mwanaume. Unahisi wanawake wengine mnahisi kurudisha penzi ndani ni kuzaa. Yaani familia bado haikutaki mwanamke, bado unaswaruka mashavu kama vile umekodiwa kupuliza maputo, unazaa. Unazaa, unajua ukimfurahisha bwana, bwana huyu atatulia, bwana huyu atanipenda nikimzalia. Dada, unauchosha mwili wako. Dada, unachosha viungo vyako. Yaani siku zote unaambiwa mjinga ambiwa ondoka. Dada yangu popote ulipo, kuzaa sio kumrudisha mwanaume ndani, unachosha mwili wako, utakiwi.
Baada ya kutazama video hiyo bana Dr. Kumbuka, nadhani umemsikia Dr. Kumbuka alichokuwa anazungumzia kuhusu wanawake ambao wanang'ang'ania kwenye ndoa. Unakuta upendwi maskini, lakini wewe umo tu, unakuta unafanyiwa vitimbwi vingi, wewe umo tu. Lakini Mange Kimambi naye bana alikuja akaanza kuweka maneno ambayo ameandika ujumbe mrefu sana. Alianza kwa kusema kwamba Dr. Kumbuka kaongea pointi sana, yaani kuna wanawake mna ving'ang'anizi vya ndoa, kama mmeua kwenu au sijui kwenu hamli au ndoa ina unataka uone au ndo unataka uonekane umedumu sana kwenye ndoa. My dear, ndoa ni amani, upendo na furaha. Kama hivi vitatu havipo, hiyo sio ndoa, ni unalazimisha ndoa. Kama hivyo vitatu havipo, hiyo sio ndoa na unalazimisha ndoa. Na unakuta hivyo hata kushika mimba hadi mwanaume arudi amelewa chakali, hajitambui, ndo ulale naye, au hadi siku mwanaume ajisikie kakosa pa kusafishia rungu lake ndo anakukumbuka. Kwa mama mkwe na mawifi hao wenyewe hata wasipokupenda, kikubwa mmeo akupende, wasikusumbue kichwa. Ila sasa hata huyo mme mwenyewe unaishi naye sababu ya watoto na bado unaendelea kumzalia, unadhani ndo utabadilisha? My dear, utateseka na hiyo ndoa hadi unaingia kaburini. Mwanaume kama hakupendi ni hakupendi tu, hata umzalie watoto 100. Mange Kimambi bana amesema mwanaume kama hakupendi hakupendi tu, yani hata umzalie watoto 100, eh? Unakuta mwanaume hakupendi, eh? Wakwe ndo siseme, lakini amezungumzia kwamba wakwe sio shida, yani kikubwa ni mwanaume yeye mwenyewe akupende bana. Mwanaume akikupenda haya mengine yasikupe shida sana. Mange Kimambi bana amezungumzia hilo bana. Huwezi kubadilisha kitu kwa mwanaume kwa kumzalia tu watoto eti ubadilishe kitu. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, na sisi tukasema sio kesi, hebu twende tukapita na baadhi ya komenti, wanazungumza nini, wamesema nini baada ya kutazama video hiyo ya Dr. Kumbuka na ujumbe wa Mange Kimambi aliokuwa ameuandika kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Lakini na wadau mbalimbali wameweka komenti, lakini twende tukapita nazo komenti hizo, baadhi ya komenti unaona bana. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba
Komenti zao waliweka kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba aliweka emoji za kucheka kisha akasema kweli. Akasema kweli, huyu hapa kasema ukweli, lakini huyu hapa nimecheka kwa sauti, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa aisee, mwanaume kama hakupendi hata umzalie zaidi sana atapenda watoto wake, wewe utakula kupitia mchongo wa watoto. Mwanaume kama hakupendi hata umzalie zaidi sana atapenda watoto wake, wewe utakula kupitia mchongo wa watoto. Lakini Kujiingizia jeneza tena, bora mayai yangu nikaangie chipsi. Kujiingizia jeneza tena, bora mayai yake yakaangie chipsi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni kweli baba, tuchane live bana, ni kweli baba, tuchane live. Lakini mwanamke kama hakupendi, mwanaume kama hakupendi ni hakupendi tu, don't force him. Mwanaume kama hakupendi, hakupendi tu, don't force him. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwanaume hata umzalie dunia kama kukuchiti, yani mwanaume hata umzalie dunia kama kukuchiti anakuchiti tu. Moja ya komenti ambazo zimekomentiwa, hizo ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa wa Mange Kimambi, lakini na wewe weka komenti yako hapo chini. Lakini ukihitaji komenti nyingi nenda ukapitia katika ukurasa wa Mange Kimambi, ndio ameposti video hiyo ya DR. Kumbuka na aliweka huo ujumbe ambao nilikuwa na unukuu hapo, na baadhi ya komenti mimi nimejaribu kurashia tu baadhi ya komenti, lakini watu wamekomenti komenti nyingi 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 sana. Hebu katazame, kasome komenti huko. Kama ukihitaji kusoma komenti, nenda kwenye page ya Mange Kimambi utasoma huko. Lakini kama hujajiunga kwenye familia yetu ya wajanja, familia ya Safi Online, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, na kisha maliza kulibonyeza neno hiyo itatokea kengele. Kengele hiyo uiguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata notification pindi tu tutapokuwa hewani. Asante.